Hata leo nimeokoka kule nyumbani.
Even today I have been saved in my home.
Tumepata mgeni mama
We got a visitor, a woman,
jirani tu,
just a neighbor.
akawa anatuelezea na mama watoto historia ya tangu ni msichana
She was talking to my partner from the time she was a girl in Mariakani right here.
kwa Mariakani, hajaokoka yeye, lakini anasoma na watoto wa missionary.
She's not saved, but she is school with missionary children.
Akiwa kule shuleni Mwareni, ndio nyumbani kule,
While she was in school, Mwareni,
huyo baba missionary alikuwa akiishi kule Mwareni,
our founder father was living in Mwareni.
nyumba ambayo watu walikuwa wameikataa hawaishi ndani.
The house people refused, they could not stay in.
Sasa akasema yeye alikuwa rafiki
Now she says she was a friend
wa watoto wa missionary, mara nyingine anaenda kwao, hajaokoka
to the family of missionary. At times she could go to them. She was not saved,
lakini amba ni watoto wote,
but they were all children.
lakini akawa na kitu kimefura hapa.
But something was swollen on her throat.
Saa yote ameketi anashika tu saa yote.
Every time seated and holding.
Siku moja akamwambia baba,
One day she told our founder father.
nataka nikaombewe kule kwa mtu wa Mungu.
She told her father, I want to be prayed for in the manner.
Akasema baba akanambia enda.
She says the father told her to go.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema nilipoenda missionary akashangaa, nasemaje mwanangu?
She says, when I went there, missionary was surprised. What do you say, my daughter?
Sema naomba uniombee hapa, amefura hapa.
I ask you to pray for me upon this swelling here.
Kila saa mkono wake unapapasa tu.
Every time she's touching the growth in class, but touching the part again.
Hata yuko darasani mara amegusa tu. Akasema unaamini? Akaulizwa unaamini nikiomba naamini nitapona.
She was asked, do you believe that when I pray you'll be healed? She says, okay.
Maana ushuhuda umeenea, anaombea watu wakipona.
Because the testimony had spread out that missionary prays for people.
Na mamake ndiye alikuwa mwongofu.
And her mother was saved.
Lakini baba bado.
But the father was not saved.
Lakini akamruhusu kwenda kuombewa.
But he allowed her to go for prayers.
Anasema missionary aliomba, alafu akaniambia sasa amini umepona.
She says missionary prayed and told her, believe you've healed.
Sasa usipapase tena kabisa, wala usitie maanani kwa akili zako.
Now don't touch the part anymore. Or don't even remember in your mind.
Nikajifunza hilo sasa.
I learned that thing.
Usipapase tena hapo, wala usitie akilini tena.
Don't touch the area anymore. And neither should you remember anywhere.
Anasema nami nikatii hilo.
She says, I obey that.
Sikupapasa tena, wala sikukaa nikifikiria mimi nimefura ni nini hii.
I never touched the growth anymore. Neither did I sit down thinking what is happening.
Hata siku chache hazikuisha nikapona
After a few days, I was healed.
mpaka leo.
Even today,
Nikajifunza imani.
I learned faith.
Umeombewa tena unaenda kuangalia na hapa, mbona bado pamefura hapa?
You've been prayed for, but again you go and look around. Why is this place still swollen?
Na mbona hapo tumboni bado panatembea kama nini?
And why is my stomach still upset?
Bado unapapasa, bado unatia maanani shida yako.
You're still touching around. You are still thinking deep upon your problem.
Na mbona hapo tumboni bado
And why in my stomach still?
pana uchungu ule?
I still feel the pains here. She was told, don't touch and don't even
Akaambiwa usipapase wala usitie maanani, usifikirie tena.
think. Don't think anymore about it.
Basi akashika kucheza tata, zikaondoka.
So she went ahead dancing and dancing around. It went away totally.
Nikajifunza hilo.
I learned something. Okay.
Mimi nahubiriwa na kila mtu.
I'm preached to by everybody.
Nikapata mhubiri mchana wa leo, asubuhi ya leo.
I got a preacher this morning.
Usipapase wala usitie akilini.
Don't touch anymore. And neither should you think in your mind.
Sasa kinachofanya Wakristo wakose hata baada ya maombi yote yote yote.
What makes Christians miss, because again he looks after the prayers.
Maana tena anaangalia, anaenda tena kuangalia.
He goes and looks around.
Ametoka kanisani, ameongozwa, ameombewa.
From church being guided, then you go and check and feeling around regarding on your problem.
Na anaenda kuangalia na kusikiza, kutia maanani shida yake. Na mbona huu mshipa bado unafanya ti?
And why is the muscle still popping here?
Alafu tena anapapasa na
Then again you touch the muscle.
ila ile dhambi ilikuwa ni hiyo hiyo.
Was it the same sin that I really confessed?
Na shetani ukimjali ndio anapata nguvu.
And once you care about the devil, he gets the strength.
Shetani ukimjali,
Once you care about the devil,
ukichukua hatua kumpatia mawazo yako, yani ukitia maanani,
when you direct your thoughts with the devil, that is when you look upon the devil,
ndio bado anakanyaga sasa.
now he'll step on you more and more.
Lakini akanihubiria asubuhi.
But she preached unto me this morning.
Amen.
Amen.
Akasema sikupapasa tena mimi nikashangaa.
She said, I no longer touch the body part because the Servant of God prayed for me.
Maana mtumishi wa Mungu ameomba. Basi wala sikutia sikuwazawaza tena.
Neither did I think any.
Sijui ni kansa, sijui ni nini ile.
I don't know whether it's cancer. I don't know whatever it is.
Sikufikiria tena mimi.
I never thought any more about it.
Hata siku mbili hazikuisha tena ikaondoka.
Before 2 days, it went away. Okay.
Amen.
Amen.
Ndio nikapata siri.
So I got a secret.
Kutotia maanani kazi za shetani na kutopapasa.
Not thinking about the works of the devil and not even touching.
Kuamini ya kwamba nimeomba, nimepata, vitakuwa vyako.
You believe that I've prayed and I've received. They shall be yours.